Karibu mpenzi msikilizaji wa Tumaini Media. Tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Jumatano, juma la tano, na Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 23. Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali ni vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni? Kwa kusema hivi alivitakasa vitu vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anaendelea na safari yake ya utume ya kufundisha, na leo kwa namna ya pekee anawafundisha makutano, ikiwa ni mwendelezo wa kutoa ufafanuzi juu ya vitu ambavyo vyaweza kumtia mtu unajisi. Swala lililoibuliwa na Mafarisayo katika Injili ya jana kwamba hakuna kilicho nje ya mtu ambacho chaweza kumtia unajisi, bali ni kile kimtokacho. Wapendwa, hawa makutano wa kumsikiliza Yesu kwa makini, na ni jambo lililo la kawaida hata katika maisha yetu, ya kwamba kila siku mtu mwema tunasema kuwa mtu huyu ana moyo mzuri, na mtu aliyebobea katika uovu tunasema mtu huyu ana moyo mbaya. Yesu anakazia kuwa matendo ya mtu muovu hutoka moyoni mwake. Yesu anasema ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho na matukano, kiburi na upumbavu. Haya yote yatoka ndani. Yesu anataka kutufundisha kuwa matendo ya mtu ya nje ni utekelezaji wa yale yaliyo ya ndani ya mtu. Wapendwa, ikiwa ni mwendelezo wa kukanusha yale yaliyofundishwa na Mafarisayo juu ya wanafunzi wake waliokula bila kunawa, Yesu anataka kuonyesha kwamba wanafunzi wake hawakuwa na makosa. Mtakatifu Paulo anawafundisha Wagalatia juu ya asili ya uhuru wa Mkristo. Anasema ni pale anapoweza kuongozwa na Roho, na nukuu, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria. Tunasoma hayo toka kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 hadi wa 23.
Na 4. Wapendwa, Mtakatifu Heronimo alipofundisha juu ya uovu wa mtu anasema kuwa uovu wa mtu hutoka ndani ya mtu mwenyewe na sio kutoka kwa shetani, sababu saa zingine tunaweza tukamsingizia shetani. Anachofanya shetani ni kuingilia kati na kuchechea ili yale yaliyo ndani mwetu yaliyo maovu tuweze kuyatekeleza kwa nje. Pendwa msikilizaji, tuombe neema ya Kristu iendelee kutupa neema zake tuweze siku zote kushinda uovu ulio ndani mwetu, tuweze kuusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake, kama Mtakatifu Paulo anavyoendelea kutufundisha tunaposoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24 hadi wa 26. Tumsifu Yesu Kristu.